Mimi ningechukua Roma Mkatoliki kwa sababu Roma Mkatoliki ana utunzi wa aina ya pekee.
Yale maua ambayo mwanamuziki Roma Mkatoliki ameomba kwa takriban miaka miwili, siku ya juzi aliyapata rasmi. Hii ni baada ya nguli wa uandishi wa vitabu nchini Tanzania Emanuel Mbogo kucomment kuwa Roma ndio mshindi kwenye ile bato ya miaka yote ya nani ni mwanamuziki nguli wa uandishi kwenye upande wa rap nchini Tanzania. And of course, bato hii ikitajwa mara zote huwa majina kama Professor Jay, FA, AY, Fid Q, Joh Makini na majina mengine huwa yanatajwa kwenye hiyo list kama ni waandishi bora wa wakati wote. Lakini cha ajabu ni kuwa hata siku moja debate hii haijawahi kufika mwisho. Hii ni kwa sababu ya wengi ambao huwa wanaichambua debate hii kukosa njia bora ya kuweza kutumia kama engo ya kutafuta suluhu kwenye uandishi bora wa kimuziki kati ya wanamuziki ambao wanawashindanisha wakati wote. Sasa mwandishi huyu wa vitabu Emanuel Mbogo alipokuwa akifanya mahojiano yake na Big Chawa amezungumza kwa kina kuhusiana na vigezo ambavyo yeye amevitumia kuweza kumpa title hii, kwa vigezo ambavyo yeye kama mwandishi bora ameona vinafaa kutumika kumchuja mwanamuziki ambaye anatumia vizuri kalamu yake kwenye kuandika ngoma zake. Of course amezungumza kuhusiana na namna ambavyo Roma huwa anatumia kalamu yake vizuri kuzungumza kuhusiana na yale ambayo yanaikumba jamii. Tena huwa anaandika kwa namna ambayo huwa hakwepeshi kwa kuyapaka rangi yale ambayo hayatakiwi kusemwa hadharani, na mara zote amekaa kwenye ile engo ya kuzungumza yale ambayo tabaka la juu yanayachukia. And of course hii ndio ambayo imempa title kubwa sana Roma Mkatoliki kwa nguli huyu wa uandishi wa vitabu. Kama haumfahamu Emanuel Mbogo, ni mwandishi ambaye ametupa zawadi ya kitabu ambacho kimetusumbua sana kujibia mitihani kwenye madarasa mbalimbali nchini Tanzania. Miongoni mwa kitabu chake pendwa ni kile cha Watoto wa Mama Ntilie. Sasa huyu nguli wa uandishi wa vitabu amezungumza kuhusiana na engo kubwa ambayo yeye ameitumia kumpa title ya uandishi bora mwanamuziki Roma Mkatoliki. Amezungumza kuhusiana na namna ambavyo Roma huwa anazungumza bila kuogopa. Hii imempa utofauti na wanamuziki wengine wa rap ambao anaweza akawa anazungumzia Tanzania kwa mfano, lakini haandiki Tanzania kwenye mistari yake. Hauwezi kuisikia Tanzania au huwezi kusikia majina ya viongozi ambao wanatokea nchini Tanzania, au unaweza ukasikia matatizo ambayo wanayazungumza ni ya Watanzania, ila anatengeneza plot tofauti ambayo inafanana kabisa na Tanzania bila kuitaja Tanzania yenyewe. Sasa hicho ndicho ambacho kimempa utofauti Roma na uandishi wa wanamuziki wengine ambao inawezekana pia huwa wanazungumza kuhusiana na yale ambayo yanaikumba jamii. Kama ni chungwa anataka kulizungumzia, basi analitoa kama chungwa bila kulibadilisha lionekane na muonekano wa papai labda. Au kama anataka kuzungumza kuhusiana na ndimu, hata siku moja habadilishi kuwa na muonekano wa chenza, ili kwa yule atakayelila aje ashtushwe na uchachu ndipo agundue kuwa hili analokula sio chenza bali ni ndimu, tena ndimu mbichi. Ni nani ambaye kwa upande wako unahisi ni mwanamuziki bora wa uandishi wa rap nchini Tanzania wakati wote? Tuachie komenti yako hapo chini, lakini make sure umesubscribe na umebonyeza alama ya kengele ili kuwa notified, kwa maana ya kupewa taarifa kwenye kila ambacho tutakuwa tunakuwekea hapa. Hii ni SMF, you're welcome.
Mimi ningechukua Roma Mkatoliki kwa sababu Roma Mkatoliki ana utunzi wa aina ya pekee unaotokana hasa na ujasiri wa kujua jamii na kuwa na ujasiri wa kusema kitu kama kilivyo, ambao katika sanaa huwa ina uzuri wake na ina hatari zake. Lakini mimi ningeona rahisi sana kuandika juu yake kwa sababu kwa jinsi ile, kwa ujasiri wake wa kuweza kuchambua maswala na kusema kama hii ni papayo, ni papayo. Hawezi kuita hii hapa ni chungwa, hapana. Anasema kitu kama kilivyo. Nadhani wakati mwingine wakubwa wanaweza kuwaspendi sana mtu msanii wa namna hiyo. Ningeweza kupata title kutoka kwa nani na jina la kitabu kutokana na hiyo nini, huko wimbo wake mmoja ametunga akiwa kule Marekani. Nakumbuka alikuwa anasema nini? Nakumbuka katika wimbo mmoja anasemaje? Viva Roma, ningeweza kuwa sawa, Viva Roma, ningeweza kuandika tamthilia au riwaya.